Naibu Rais wa Kenya aliyetimuliwa Rigathi Gachagua amesema Wakenya wanahisi kulemazwa chini ya utawala wa Rais William Ruto kwa sababu ya kutozwa ushuru mwingi na mifumo duni ya umma kama vile huduma za afya. Akiongea wakati wa ibada katika kaunti ya Kiambu Jumapili, kamanda huyo wa pili aliyekabiliwa na mvutano aliwataka waumini kumwombea bosi wake ambaye amemteua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki katika nafasi yake. Amesema tunawaomba Wakenya kusalia kwa amani na kumwombea Rais William Ruto ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba Wakenya. Watu wanahisi kukosa msaada kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi, kutozwa ushuru kupita kiasi, mifumo ya afya iliyofeli na rais ana kazi kubwa ya kufanya. Tunaomba maombi kwa ajili yake ili Mungu ampe hekima na watu wa Kenya wapate ahueni. Kauli ya Gachagua Jumapili ilifuatia maneno makali aliyotumia Rais Ruto Jumapili iliyopita alipomshutumu rais kwa usaliti, akisema hamjui mkuu wa nchi anaweza kuwa mkatili kiasi hicho. Akizungumza baada ya kuruhusiwa kutoka katika hospitali aliyolazwa huku bunge likipiga kura ya kumtimua ofisini, Gachagua aliongeza kuwa alishangazwa na jinsi mtu ambaye alimsaidia kuwa rais alimwamini angeweza kumgeuka. Ikitokea lolote kwangu au kwa familia yangu, Rais Ruto lazima awajibishwe, alisema hivyo Gachagua. Ingawa Ruto hajatoa maoni yake hadharani kuhusu masaibu ya Gachagua moja kwa moja, Rais Jumapili alitoa wito kwa viongozi kuwaunganisha Wakenya na kuepukana na siasa za migawanyiko. Wakati wa ibada katika kanisa Katoliki la Mama Yetu kwa Fatuma huko Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alisema viongozi wanapaswa kukumbuka kila mara wako ofisini ili kushughulikia maslahi ya wapiga kura. Wakati huo huo, Kindiki bado hajachukua madaraka kutokana na maagizo ya mahakama kuzuia kuapishwa kwake, akisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi zinazopinga kushtakiwa kwake. Mahakama Kuu imekataa ombi la kuwa na majaji watatu wajizuie kusikiliza na kuamua kesi zilizowasilishwa kupinga kuapishwa kwa Kindiki. Siku ya Ijumaa, majaji walisema waliegemeza uamuzi wao kwa misingi minne: dhana ya kujitoa kwa mujibu wa katiba, kutokuwa na upendeleo kama sababu ya kukataa ikiwa maombi yalikidhi kiwango kinachohitajika cha upendeleo na kama maombi hayo yalistahili. Kutokea huko nchini Kenya, na hii ni New Estate Media.